Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu popote ambapo kwamba unatufuatilia na unapotutazama, ni kikao kifupi ambacho kwamba tutakuwa nacho siku hii ya leo kwa ajili ya kuweza kujua ni yepi ambayo Sheikh Othman Michael anaweza kutuandalia. Allah amzidishie, ampatie hifadhi, subra na elimu anaotupatia katika masala ya tiba, masala ya ushauri, nasaha na mengi yamekuwa ni faida kubwa sana kwa jamii. Mimi naitwa Muhammad Matano, nitakuwa na wewe katika huu muda mfupi sana, lakini mengi yatakuwa ni ya faida. Wacha tumkaribishe shekhe, pengine huenda akawa na mengi ya zaidi ya kuzungumza, kwa sababu leo ikumbukwe ni siku ya Ijumaa, kulikuwa na khutba moja nzito sana. Singependa kuyazungumza mengi kwa sababu alikuwa ni khatibu katika mimbari iliyotikisa Tanzania leo na nje ya Tanzania, ni Shekhe Uthman Michael. Shekhe, asalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullah.
Hali yako leo kiufupi tu, kwa nini ulitupangia mada makhutba ile?
Alhamdulillah. Naam. Kwa sababu ni muamala ambao jamii hivi sasa inaishi katika maisha hayo, na sisi kama khutaba duati tunaona hali ilivyo na malalamishi ya watu. Kwa hiyo kupitia jambo hili ni kweli dhulma zimekithiri na ni hali zinaonekana kwa macho, mauaji yamezidi sana.
Ndio.
Ikabidi tuendee na hutuba za sampuli hizo. Mada leo ililenga dhulma na ikazichambua dhulma nyingi sana. Miongoni mwayo watu madeni na watu kukataa kulipa madeni au kulipa kwa ugomvi, lakini pia watu kutendeana unyama ndani ya familia.
Ndio.
Lakini pia wajane kutelekezwa na watu kutelekeza watoto bila kuwalea kisa cha kuachana.
Ndio.
Na maana siku hizi chuki imeendelea. Ukimchukia mtu mchukie wewe tu, lakini unakuta mtu anahamasisha na watu wamchukie, wamtenge.
Taka kundi kabisa lishirikiane naye katika ile.
Anataka kuwa na serikali ya chuki. Sasa mpango huo hakuna katika maisha, hakuna serikali ya chuki.
Hamna tena serikali ya chuki, eh?
Naam.
Katika hizo nikuulize swali moja tu, katika aina hizi zote za dhulma ulizoziangalia, ipi unaona kwamba kweli hakika kama Sheikh Uthman Michael ukiketi unahisi kweli hapa hii dhulma imepita mipaka? Ni ya yule mwanamke mjane aliyotelekezwa, ni ya watu kutolipa madeni, ni ukatili wa kijinsia ndani ya familia.
Kwa kweli dhulma kwa hivi sasa kila pahala imekita, lakini kwa upande wa wanawake imezidi.
Kwa wanawake kudhulumiwa ama wao kutudhulumu?
Kudhulumiwa imezidi sana, kwa sababu utamkuta mtu ana maradhi yake, anajua anamchukua mwanamke, mwanamke anajua akuja kuenjoy, mwisho anakuja kutumia dozi ya ukimwi na mtu alikuwa akijua. Hizi zimekithiriki kwa wingi sana sana sana.
Subhanallah.
Lakini pia wanaume wamekuwa mstari wa mbele kuoa na kuacha, na wanaoachwa ni vibinti vidogo kabisa, hata havijajua maisha ni nini, kuviharibia time zao. Hizi zote ni dhulma hizi.
Imetengenezwa Sheikh Uthman, kabla hujaendelea na jambo lingine, imetengenezwa na ulimwengu na wa kimataifa kwamba bwana mwanamke hudhulumiwa kila mahali, lakini katika pita pita zangu nimeshaona mwanamume akinaswa vibao na mwanamke, tena anapigwa vibaya mno tu.
Naam.
Ehe, kuna mmoja katika marafiki zako alikuwa akizungumza Sheikh Uthman Maalim katika baadhi ya mambo yake akisema kwamba bwana mwanamke anamwambia mume wake, nitakutusi muda wa masaa mawili na hata neno moja zuri usilipate, na ukikoshwa na maji ya Maka pia usitakasike.
Ni kweli.
Sasa hawa jamani pia sio wanatudhulumu, inabidi mwatengenezee na wao hotuba zao.
Ni kweli. Lakini huyo mwanamume kunaswa makofi, chanzo ni mwanaume.
Kapigwa yeye chanzo yeye.
Mwanaume asingefanya makosa isingetokea kupigwa makofi kwa sababu wanawake tunapowaacha na watoto, kuna athari kubwa mtoto anaipata akilelewa na single mother. Single mothers ni wengi sana. Akilelewa na unajua baba ana 80% ya malezi bora kwa mtoto, wakati mama ana 18% tu. Na mtu yoyote ambaye ndani ya miaka 4 mpaka 13 kama hajawahi kupata suhuba ya baba, basi hata awe mtu mzima wa miaka 60 atakuwa na matatizo ya kisaikolojia. Kwa hiyo wanaume wengi ambao wamelelewa na single mother bila ya baba ni wengi wanaume, lakini wanakuwa hawana ile sifa ya kiume. Ile sifa ya kiume inapotea.
Kwa hiyo huyo ananaswa makofi, angekuwa mwanaume kamili asingenaswa. Lakini chanzo ni mwanaume kaacha mke, kwa hiyo lile kosa limerudi, kila action na reaction.
Kalelewa na single mother huyo.
Kwa hiyo ni sawa tu, bado ni makosa ya wanaume.
Imetosha Sheikh, imetosha, maana tutafichua mengine. Hebu tupe yale uliotuandalia leo Sheikh.
Shekhe, sina mengi.
Ndio.
Kwanza kushotoni kwangu nimepatwa na wageni mufaja kwa ghafla, na wataleta taarufu yao ni wageni wa sampuli gani, lakini nikiwatizama naona nuru. Japo leo umeme umekatika, lakini kuna nuru yao, iko nuru na tutaiona leo. Shekhe bwana, niliamka mpaka asubuhi sina maudhui ya kuzungumza msikitini.
Ndio.
Baadaye nilipata simu moja tu ikanitengenezea mada, nikasema leo nizungumze dhulma, lakini bado sijakinai sababu nilikurupuka bila kuitalii, bado naiandalia mazingira maudhui ya dhulma. Tuliona dhulma ziko za aina tatu. Dhulma ya mwanzo ni mtu kuidhulumu nafsi yake kwa kutenda vitendo viovu na vichafu, kwa sababu vitamtokomeza katika majanga. Lakini dhulma ya pili ni mtu kumwasi Allah, anadhulumu, kumdhulumu Allah. Ndani ya suratu Luqman, Luqman alimwasa mwanaye, ambia la tushirk billah, usimshirikishe Allah, inna shirka la dhulmun adhim.
Adhim, naam.
Lakini pia dhulma ya tatu ni huququl ibad, haki za watu, haki ya mke, haki ya watoto, haki ya jirani, haki ya Muislamu, haki ya nchi, haki ya taifa, haki ya mgeni. Hivyo hizi zote hizi zinasimamia katika dhulma zisivyotekelezwa ipasavyo. Lakini tulichokiona katika hutuba hili jambo la dhulma, aya nyingi sana bila idadi zimekemea, lakini kuna hadithi nzito ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, thalathatun la turaddu da'watuhum au hum la turaddu da'wa, watu watatu maombi yao hayana pazia, nimtaje mmoja tu au wengine nsiwataje.
Allahumma salli.
Anasema wastaghif bida'wat almadhlum, jikinge na dua alodhulumiwa. Maneno haya yanaelezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu anasema alodhulumiwa akiomba dua, basi ile dua Mtume anasema inapanda mpaka juu ya mawingu, ila alghamam, kisha ikifika pale inasimama, kisha yuftah abwaba samaa, Mwenyezi Mungu anaifungulia milango ya mbingu, kisha anasimama anaielezea dua ile, la ansurannaka walau baada hin, kwamba ni uzito mkubwa kabisa. Sasa ni kweli kabisa Mwenyezi Mungu mchezo mwingine ambao hauhitaji hasira na anasubira nao. Mtu akidhulumu mara ya kwanza anaweza asimshike pale pale, anazidi kumwachia kama alivyosema katika mafuhumu ya aya, anamwachia dhalim mpaka siku akimtia mkononi hatoki tena. Shekhe, dhulma ziko ndani ya nchi yetu na nchi za nje.
Ndio.
Dhulma ziko kama tunavyoona Palestine. Hata juzi niliota ndoto, japo nilifanya istikhara, niliota niko katikati ya vita vya Palestine. Yaani ile ndoto ilimpa fadhaa kubwa.
Kwamba upo
Nilishukuru kwanza ilivyokuwa ndoto. Nilishukuru sana, nilisawija, tuliwekwa chini ya ulinzi mkali kabisa. Katika darsa talia nitakuja kuielezea pengine hii ndoto ilivyokuja. Japo nilifanya istikhara, rafiki yangu alinituma. Tena alinituma ili nimfanyie istikhara juu ya mchumba wake. Afu nakuja kuota tupo chini ya ulinzi Palestine.
wa Palestine.
Sasa namuasa asijaribu kuingia katika mahusiano hayo, balaa sasa. Ndio ishajibu hiyo tena. Kwa hiyo tuliongelea dhulma shekhe ndani ya hutuba ya leo, na tunasema kwa kweli tujitahidi kulipa madeni ya watu. Kuna watu wengi wananipigia simu mimi hasa na wanipata katika mtandao wa internet Omani huko. Namkuta mtu katuma vijipesa vyake, mwenyewe anafanya kazi za ndani, kwa bahati mbaya anakula makofi pengine na Waarabu waliokuwa huko kama mabosi zake, anasukumwa sukumwa, anamtumia kama ni kaka yake, kama ndugu yake, nunulie kiwanja, anamtumia vitu feki, mwisho wa siku hamna nyumba, hamna chochote.
Alafu jamaa anazipiga.
Yuko dada mmoja Mwarabu ana ndugu yake Zanzibari, kajenga mwenyewe nyumba ishakuwa vizuri. Akaona ndugu yake na mume wake anateseka, akamwambia kakae pale kwenye nyumba yangu. Mwisho katengeneza hati na nini, na ni ndugu wa kuzaliwa tumbo moja.
Subhanallah.
Akaambia popote nenda mahakamani, kwa ganga, au kama unataka ngumi, hii nyumba si yako.
Ndio huipati.
Na si moja, mbili. Anasema huyu ni ndugu wa kuzaliwa naye dada yake, kwa sababu ya huruma, wema umezaa dhambi. Hizi zote ni dhulma hizi. Lakini kuna watu wametuma biashara zao China, ndo kwa heri. Naye kijana mmoja ni nyingi alifanya kazi Saudia, maskini. Unajua Saudia tena ilikuwa twende wote, watu huishi kwa mikataba kule kama miaka 4.
Ndio.
Kaenda kule na passport imezuiliwa, kamaliza mkataba. Cha mwanzo ana hulka, ana hob, ana mizuka ya gari. Kamtuma mtu anamwamini, mtu wa dini, letee gari sijui China sijui Japani.
Ndio.
Yuko kule, ambia gari yako RAV4 Kiltami ishafika, we njoo uendeshe. Maskini kaondoka Saudia, hana hata hela. Mpaka leo anapanda baskeli.
Hela yote alipeleka kwenye gari.
Ashakula zake huyo mtu. Ina maana huyu bwana aliumia sana. Hebu angalia kwanza yeye ni maskini asilia yake. Alafu alikuwa pale Saudia pale haram, akawa naomba dua zake, Mungu naomba gari hii nifae. Anakuja huku anaanza moja. Kwa hiyo ile miaka yote alimfanyia huyu. Hizi zote ni dhulma. Kwa hiyo watu wanaumizana sana. Hapo kwenye kuua maarbino kwa ajili ya imani za kishirikina ndo usiseme. Zote hizi ni dhulma. Zote hizi ni dhulma.
Allah tuhifadhi.
Amina inshallah.
Naam.
Mimi niseme shekhe, nashukuru sana, siku nyingi hujatutembelea, na kwa sababu leo hali ya hewa si nzuri sana, nataka tumkaribishe hapa ustadhi.
Sana.
Sijajua ametuandalia nini, lakini simsemee. Naona mbele yetu ana auladi saghir, watoto wadogo kabisa. Ana watoto wadogo hawa lakini watu wa sampuli wanakuaga watu wa Qur'ani. Ningekueleza kwamba shekhe nini, lakini wacha tumsikilize shekhe anasema nini.
Tumsikie mwenyewe.
Karibu ustadhi wetu bwana. Huyu ni ustadhi anatusomeshea watoto wetu. Hata mimi wanangu anasoma huko. Wanangu wanasoma huko. Alhamdulillah. Ni wapi wanasoma ataeleza mwenyewe inshallah khairi. Na atatuambia leo atatupa zawadi gani. Ustadhi karibu. Hii ni markazi yetu ndogo hii na studio yetu hii. Karibu, alhamdulillah. Au una ziada shetani?
Tumsikie kwanza.
Karibu ustadhi.
Kuna maiki matano nayo.
Niitoe. Ya chini ama ya juu?
Hii ya mbele.
Na hiyo. Na hiyo pia.
Oya. Nikupe mwenyewe.
Hiyo ustadhi ishike ama ipachike tu.
Washa mtu yote.
Bwana
Huyu hapa.
huyu hapa.
Karibu shekhe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam.
Wa alaikum salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Sheikh msivae.
Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd. Amma baada ya kumshukuru Allahu tabaraka wa taala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Naam. Kwa majina mimi ninaitwa Yasiri au Ustadhi Yasiri Ibn Juma Ibn Said.
Naam.
Natoka katika Madrasatul Furqani iliyoko Buguruni Malapa. Na madrasa hiyo ninayotokea au ninayosomeshea ni madrasa ambayo imejihusisha asasa na kitengo cha tahfidhul Qur'ani kwa vijana wa dei wakutwa wanaokwenda na kurudi.
Naam.
Alhamdulillah, kwa taufiki zake Allahu Subhanahu wa Ta'ala, anajalia Allah tunatoa vijana wa aina tofauti tofauti katika usomaji na masaili mbalimbali. Vijana wanahifadhi Qur'ani Vijana wanasoma tauhidi, wanasoma fiqhi, wanasoma na sheria zinginezo kwenye Qur'ani au kwenye Uislamu. Mie sijawaandalia chochote isipokuwa nimekuja kama ziara tembelea ndugu zetu hapa.
Aha, kwa hiyo huyu hapa ni ustadhi ambaye kama alivyotaja madarisi zake zilipo, ni muda kidogo tokea nihame markaz kuja hapa Buguruni, mpata tabu juu ya watoto wapi watapata ile Qurani ilionyoka, makhariji alhurufi nzuri, hurufi almududi nzuri na sheria mbalimbali. Nimezunguka baadaye nikatonywa. Kutonywa hiyo sehemu nikasema niende. Siku hiyo nikamkuta ustadhi, lakini nikimwangalia ni mdogo wa umri. Nikasema sasa watoto wangu wataiva kweli? Lakini walillahi alhamdu nikawaachia. Nilivyowaachia, unajua watoto wana ile tabia wanakuwa wazito wazito kwenda madrasa, lakini wallahi safari hii wa mwanzo ni huyu hapa Hudhaifa, mpaka nagombana naye anaondoka mapema kuwaacha wenzie mpaka wanashindana, anawahi mpaka nakuwa na wasiwasi, wewe unaenda wapi?
Anawahi kufika,
Anaenda sehemu fulani, mpaka mara nyingine anaambia sisi tunatoka mapema, we saa 2 tu unasema tufuatwe, lakini takiwa mpaka usiku, mpaka yani si kawaida yao. Maana mwanzo ilikuwa sehemu sihitaji, walipata Qur'ani nzuri ya awali, lakini mpaka tufinyane, mara hawajaenda chuoni, mara naumwa mguu bwana.
yani haona hamu na
Lakini wallahi safari hii hugombania mpaka nakuwa na wasiwasi, au anaenda chuoni kweli au kuna njia ya ziada? Lakini kwa sababu huyu ni mkubwa wao Hudhaifa, anachukua ahwali vipi? Anaambia wallahi pale pamana mabadiliko makubwa kweli kweli, pazuri. Na mji mwingine nitakuja kutembelea. Basi huwa nikiendaga mji mwingine na wasikilizaga zile Qur'ani zao mmoja baada ya mwingine, hebu soma, hebu soma, naona tofauti kubwa sana. Sasa alichoniambia, akaambia ustadhi anataka kutembelee. Sasa nikasema shekhe kama yule anitembelee, lakini nafikiri sijamueleza. Kuna mdogo wangu nafikiri ana mtoto wake hapa, mdogo wangu Salehe, nilimwambia nikasema nataka nione harakati za huyo ustadhi, kama atanipikia watoto vizuri, simwambii nitafanya nini, isipokuwa najua nitafanya kitu gani, kwa sababu mimi binafsi nimependa sana wakisoma nasikia furaha, wakisoma nasikia furaha sana. Alafu umri wao yani wale watoto wadogo, lakini shekhe wanaijua Qur'ani hatari.
ndogo
Huyu hapa Ustadhi Hudhaifa huyu mwanzo sio kama sasa hivi, maana sisi tuna tabia ya kukesha kiamu. Basi hivi sasa wakipita wale wanafunzi wangu wakisalisha ni mashehe, akikosea tu anamrudisha, na wakati haikuwa hivyo. Na ustadhi amefanya kazi kubwa, kwa sababu pia pengine alikuwa analala usiku, lakini sasa hivi ana hamu ili zikienda zile Qur'ani akosee
arekebishe,
arekebishe. Mpaka juzi namwambia manake miongoni mwa vijana wangu wakipita mimi mbele, mimi nikiwa nyuma wanababaika, wanakuwa na hofu. Juzi nikampa ujasiri nikamwambia, basi mkipita mbele yetu, kwa sisi tulivyofundishwa, ukipita mbele kusalisha watu, ili usiwe na kitete hao wa nyuma waone kama mawe tu yapo nyuma, si watu. Nikamwambia hivyo unavyoona kitete kwamba nikipita pengine baba atanikosoa hivi, basi hata sisi watu wazima tunakuwa na hofu zaidi kwamba we mtoto mdogo utanikosoaje. Tension ni kubwa kuliko nyewe. Wewe ukikosea si mtoto tu. Umeona sasa? Nikamwambia pia kwa sababu alikuwepo nafikiri ni Ustadhi Haji, kama si Ustadhi Haji sijui nani alikuwa anasalisha kiamu. Ni shekhe mkubwa. Lakini ile usiku kwenda kwenda kuna aya kaingata, bwana mdogo kaona. Umeona? Kamrudisha. Alipomrudisha mara mbili, ustadhi naye kakata hapo hapo kaendeleza.
kaenda ruku.
Naye akawa na tension kubwa.
Naye ana tension kubwa. Kwa hiyo hiyo ni faida ambayo nimeiona. Japokuwa na wao tunatafutaga, hao nao wakisalishaga tarawehe tunatafutaga, ila kwa sababu ni watoto wanakuwa janja kweli kweli. Kuna mtoto mmoja alikuwa anasalisha tarawehe pale Aldawil pale. Sasa vile anavyosalisha mwingine hata hajahifadhi, mtu mzima akawa amekuja na msahafu hivi. Anataka mtoto asome kama mashine, basi kila watabau anamrudisha, wa ila hukumu anamrudisha kila kila. Sasa yule mtoto anasema huyu mzee unajua ananipa tabu. Basi yule mtoto akafanya kitendo cha ajabu sana. Ndio ujue hafidh ni hafidh. Baada ya pale akasoma sura ya mbele katikati, peji ya mbele kule. Yule bwana kile akifungua fungua haoni, afu akarudi pale pale akaniambia usinisumbue mimi. Wewe hujahifadhi afu unanisumbua maana yake nini? Basi ikafungua fungua mzee, mwisho kaeka msahafu wake katulia, tulia. Sasa hivi hebu tupe vitu kidogo hapa, sijui umetuandalia nini. Tusikie baraka ya Qur'ani kidogo.
Soma.
Simama tusomee kidogo ya akhi. Huyu amehifadhi kiasi gani?
Jina lake kwanza.
Atasema
Haya. Tumpe mic hizi.
tumpe mic
Mdogo?
au akae hapa kabisa.
Mashaallah.
Kaza kwa vizuri.
Haya.
Na hiyo ulovaa wewe mpe tayari.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina naitwa Muntasir Ali Abedi, nasoma katika madrasa ya Al-Furqan iliyopo Buguruni Malapa, Dar es Salaam. Kwa kuhifadhi Qur'an na malezi bora ya Kiislamu, mlete mwanao katika madrasa ya Al-Furqan. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. وقالوا ما لنا لا نرى رجالا كنا نعدهم من الأشرار أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار إن ذلك لحق تخاصم أهل النار. قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار. رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار. قل هو نبأ عظيم أنتم عنه معرضون. ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون. إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين. إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين. فسجد الملائكة كلهم أجمعون إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين. صدق الله العظيم.
Sadaqallahu al-aliyyul azim. Alhamdulillah, mashaallah. Juzu ngapi?
Juzuu 10, kahifadhi juzuu 10.
Huyu amehifadhi juzuu 10, ustadhi anasema. Allah ambarikie inshallah. Wacha tumtunze kwa heshima ya Qur'ani. Amesoma vizuri mno. Wote si watasoma ustadhi?
Kama watasoma wote sawa.
Muhimu, muhimu. Watoto watunzwe na ustadhi pia atunzwe. Na sisi wengine hatukatazwi kutunzwa. Ile hutuba ya Ijumaa tuliosema madhambi yetu na dhulma ndo tunazifuta hapa jamanini. Ustadhi nani vile unaitwa? Ha?
Muntasir.
Mumtazir. Basi inshallah amesoma vizuri, Mungu akuhifadhi mwanangu. Uendelee zaidi ya hivi mashaallah. Sisi
Ana umri gani?
Miaka 8.
miaka 8. Juzuu 10 miaka 8. Hongera ustadhi. Hongera sana ustadhi, Mungu akuzidishie kipaji chako.
Anasoma shule?
Juhudi kubwa.
Abed
Anasoma shule?
anasoma shule ndio darasa la 4. Darasa la 3.
Darasa la 3. Kwa hiyo akienda shule ina maana huyu ni day sio boarding.
Huyu anasoma day.
Allahu akbar.
Isipokuwa hawa wa juzuu 10 kidogo, kuanzia juzuu 10 kwenda mbele huwa tunaweka taratibu kidogo kwa wanafunzi wa shule. Kutokana na changamoto hizi za shule huwa wanakaa mpaka wanakuja Ijumaa, wanashika kambi pale, wanaondoka Jumapili mchana kwa ajili ya kulinda muraja na kuendelea kuhifadhi mbele.
Okay. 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 Wallahi tekniki nzuri sana kwa sababu si tumezoea mtoto ahifadhi Qur'an lazima awe boarding. Kwa hiyo ni kipindi anapata yote mtoto. Anapata sekula na anapata na dini yake. Hiyo tekniki kubwa sana hiyo. Muda mchache faida tele.
Umri wake unaendana.
Aliyosoma Mu'tazili mwingine tukipita twashindwa. Si kushindwa, pengine hata tusijue ni sura gani. Pengine tusijue hata ni sura gani. Yupo kiongozi mmoja alisimamia mashindano, akapongeza watoto, ambia alihifadhi juzuu 25 mwakani ajitahidi 30, na wa 30 asibweteke hata afike juzuu 60 kama inawezekana.
Hilo somo.
Ambia watu tilieni dua, alipoambiwa tilie dua akatoa mwongozo asema tupate ikhlasi 2 na kul Allahu 3. Karibu habibi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa majina ninaitwa Abeid Najib Abeid, natokea katika Madrasatul Al-Furqan iliyopo Buguruni Malapa, Dar es Salaam.
Naam.
Kwa kuhifadhi Qur'an na malezi bora ya Kiislamu, mlete mwanao katika Madrasatul Furqan. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wama arsalnaka illa kaffatan linnas bashiran wa nadhiran walakinna akthara an-nasi la ya'lamun.
Kaza sauti itatusaidia.
ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل لكم ميعاد يوم لا تستأخرون عنه ساعة ولا تستقدمون. وقال الذين كفروا لن نؤمن بهذا القرآن ولا بالذي بين يديه ولو ترى إذ الظالمون موقوفون عند ربهم يرجع بعضهم إلى بعض القول يقول الذين استضعفوا للذين استكبروا لولا كنا مؤمنين. صدق الله العظيم.
Mashaallah. Na huyu juzuu ngapi?
Huyu kahifadhi juzuu 12.
Na umri?
Umri wake miaka 10.
Miaka 10. Huyu juzuu 12, umri wake miaka 10. Juzuu nina yetu na miaka 70.
Suratul Fatiha tuifuate.
Juzuu ya amma haijaisha. Haya si mabalaa haya. Mimi nataka niseme tu kwamba urujula ndo huu. Mtaani kumejaa sana vipaji na watu hushindana sana kwa Qur'ani. Mambo mazuri sana wallahi lazim. Tena isiishie leo kututembelea. Najua hapa kuna wazazi wengi, kila mzazi anaona wivu ndani ya nafsi yake. Jamaa, ndivyo sivyo?
Kweli kabisa.
Mimi mwenyewe naona wivu, nasema kwa nini siku zote sikuwapeleka? Nimejua hivi karibuni. Mambo mazuri kabisa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwa majina naitwa Muhiddin Saleh Muhiddin, natokea madrasa ya Al-Furqan iliyopo Buguruni Marapa, Dar es Salaam,
Sauti.
kwa kuhifadhi Qur'an na malezi bora ya Kiislamu.
Soma.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa kam ahlakna qablahum min qarnin hum ashaddu minhum batsha fanaqabu fil biladi hal min mahis. Inna fi dhalika ladhikra liman kana lahu qalbun aw alqa as-sam'a wa huwa shahid. Walaqad khalaqna as-samawati wal arda wama bainahuma fi sittati ayyam wama massana min lughub. Fasbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurub. Wa minal layli fasabbihhu wa adbara as-sujud. Wastami' yawma yunadi al-munadi min makanin qarib. Yawma yasma'una as-sayhata bil-haqq. Dhalika yawmul khuruj. Inna nahnu nuhyi wa numitu wa ilayna al-masir. Yawma tashaqqaqu al-ardu anhum sira'a. Dhalika hashrun alayna yasir. Nahnu a'lamu bima yaquluna wa ma anta alayhim bijabbar. Fadhakkir bilqur'ani man yakhafu wa'id. Sadaqallahul azim. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Mfanyeni Ustaz Husni dhiafa, Sheikh kaingia. Sheikh Adam, tafadhal maana. Sasa alhamdulillah, huyu hapa nilikuwa sikujua kumbe ni mwanangu. Inshallah amependeza. Huyu anaitwa Muhyiddin Ibn Saleh. Sawa eh?
Muhyiddin Ibn Saleh Ibn Muhyiddin Ibn Saleh Ibn Mngazija Ibn Hoza. Naweza nikakupeleka mpaka Ibn Adam alayhi salam. Acha tusifike huko. Sasa angalia athari ya wema. Ana Allahu idha titu raditu wa idha situ ghadibtu wa idha ghadibtu fala'antu wa idha la'antu fa inna la'anati tasir ila sabi min alwalad au wa idha baraktu fa inna barakati tasir ila sabi min alwalad. Allah ndivyo alivyo. Sisi hatukupenda penda dini, isipokuwa kuna wazee waliopita wakafanya wema, ule wema unaendelea mpaka huyu hapa. Mashallah, una juzu ngapi baba? Hivi sasa ashakuwa na juzu 5. Hii ni nia kamili. Hii ni nia kamili kwamba tayari ni hafidh kesh. Lakini babake mzazi ni hafidh.
Mashaallah.
Babu yake ni mwana wa chuoni wa jamia.
Mashaallah.
Na babu yake mwingine ni shekhe alozaa mashekhe, mashekhe waliotusomesha sisi.
Allahu Akbar.
Umeona habari hizi? Kwa hiyo hizi asili zinatoka mbali sana. Wallahi ladhim. Basi Ijumaa ya leo angalau apate askirimu hii ya kwako baba, na Mungu akuongezee ujuzi.
Amin.
Umesoma vizuri, wallahi kila mmoja anamshinda mwenzie. Mnasemaje jamani?
Kabisa.
Sasa nataka nitoe 10,000 ya mwisho, lakini hii 10,000 ya mwisho nataka mniambie alisoma sura gani? Sijakwambia wewe. Ushawaharibia watu. Na hii hela upati.
Ya kwake lakini.
Sasa huyu hapa
Ndivyo umeshatuambia, ndivyo alivyo.
anaonesha ukali kwa sababu anasoma hapo ndo anatulingishia. Lakini 10,000 na wewe tutakupa mtihani tujue unaipataje.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Kwa majina naitwa Muhammad Abdallah Muhammad, natokea Madrasa Al-Furqan iliyopo Buguruni Malapa, Dar es Salaam. Kwa kuhifadhi Qur'an na malezi bora ya Kiislamu, mlete mwanao katika Madrasa Al-Furqan. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Falamma aslama watallahu liljabin وناديناه أن يا إبراهيم قد صدقت الرؤيا إنا كذلك نجزي المحسنين. إن هذا لهو البلاء المبين. وفديناه بذبح عظيم. وتركنا عليه في الآخرين. سلام على إبراهيم. كذلك نجزي المحسنين. إنه من عبادنا المؤمنين. وبشرناه بإسحاق نبيا من الصالحين. وباركنا عليه وعلى إسحاق ومن ذريتهما محسن وظالم لنفسه مبين. ولقد مننا على موسى وهارون. صدق الله العظيم.
Mashallah, mashallah. Ajib sana.
Sheikh Othman niletee huyo.
Na Sheikh Haidar anataka mtunze. Kwanza naanza mimi. Naanza mimi, shakushinda ya.
Mimi napenda sana watu wanaojiamini. Wengine vizuri tu Lakini ukiona kama wanaogopa.
Umeona?
Huyu hapa haogopi.
Jamani,
Huyu yuko jasiri yani.
hebu mpelekeni kwa Sheikh Haidar.
Napenda watu majasiri. Njoo bwana.
Sheikh Haidar katoka hija bwana.
Njoo nikupe mkono bwana.
Katoka kwa mtume bwana. Allah Allah. Kwa kamera hazimuoni jamani.
Njoo nipe mkono bwana. Mashaallah. Unaitwa nani bwana?
Sana. Na itakiwa sote si tukupe zawadi. Na ustadhi kidogo. Eti.
Ya ustaz kidogo atugongewe.
Na ustadhi kidogo. Haya basi sawa. Karibu ustadhi kidogo. Nataka na ustadhi kidogo.
Basi tushazeka kwenye viraa.
Na ustadhi kidogo, maana mtoto mpaka ukamwimbisha sauti hiyo si mchezo. Mpaka joto linapungua lenyewe.
Baraka za Qur'an.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Naam, alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kwa majina naitwa Yasiri ibn Said, ni mwalimu miongoni mwa walimu wa Al-Furqan, Madrasatul Furqani, madrasa ambayo inayohifadhisha Qur'ani kwa vijana tofauti tofauti, vijana wa kiume na wa kike. Mimi hapa unaniona ndiye ambaye msimamizi mkuu wa kitengo hicho cha hifdhi al-Qur'ani, na madrasa yetu tumeanza kuhifadhisha ina mwaka mmoja na miezi 7 inahifadhisha. Tuna vijana tofauti tofauti wa miaka lika ya chini wamehifadhi juzuu kuanzia 10 mpaka kuanzia juzuu 1 mpaka juzuu 13, muda huo mwaka mmoja na miezi 7. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu la takunu kalladhina adhaw Musa. لا تكونوا كالذين آذوا موسى فبرأه الله مما قالوا وكان عند الله وجيها. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. ليعذب الله المنافقين والمنافقات والمشركين والمشركات ويتوب الله على المؤمنين والمؤمنات وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم.
Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa sadaqa rasuluhu al-karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidina wash-shakirina walhamdulillahi rabbil alamin. Wallahi sina tawili za zaidi isipokuwa niseme tu asokuwa na wivu haingii peponi. Wivu ndio huo. Wenzetu wana elimu ya unabii katika vifua vyao.
Au kwa lugha nyingine tukiwatizama, hii ni misahafu, hii ni misahafu inayotembea, ni misahafu inayotembea. Kwa hiyo inafaa kuwaonea wivu kwamba Mwenyezi Mungu awazidishie ujuzi wao na sisi atujalie kama wao.
Amin. Amin.
Wallahi ustadhi, kwa niaba ya watoto na wewe pia nitakupa zawadi japo ndogo, kwa sababu hata nikikupa mlima wa dhahabu haitolingana na thamani ambayo Mwenyezi Mungu atakupatia, kwa sababu wewe ni khairun nas. Khairukum, mbora wenu, man taallama alquran wa allamahu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mbora wenu ni yule atakayesoma akajifunza Qur'ani na isiishie kwake, akaitumia mwenyewe kwa mwenyewe na akaifundisha. Kwa hiyo huyu ni khairun nas, huyu ni khairun nas, lazima tumuonee wivu. Msishangae, msishangae wala msibishe, kwa heshima na utukufu wa Qur'ani. Ufikiri ana watoto wangapi? Ikiwa hapa ametuletea watoto wanne na Uzaifa pia wa kwake. Unakuta mara nyingine maustadhi wanasomesha watoto mpaka 200. Basi unaweza ukakuta pepo yake kubwa kuliko sote tulokaa hapa. Innal ladhi laysa fi jawfihi shay'un min alqur'ani kalbaiti alkharb au kalbaiti alkharab. Sisemi mimi, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema yule ambaye hana chochote katika moyo wake kuhusiana na Qur'ani ni kama jumba bovu. Jumba bovu wanaokaa nge na nyoka na nini, ngome ya shetani, jumba bovu. Sawa sawa jamani. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu atujalie kila kheri. Ustadhi, baraka yako inshallah, na kama mnawasa
Amin.
Jazakallahu khair.
mkae tule pamoja na nyinyi, tupate baraka zenu, tupate dua zenu inshallah kheri. Lakini sambamba na yote, shekhe mkubwa, imamu na a'dham Almujahid Kabir Sheikh Adam pia naye msisahau uwepo wake, ameingia hapa Sheikh Adam muda si mrefu. Sheikh Adam Kapalo, shekhe wetu, mwalimu wetu, baraka yetu, mlezi wetu. Lakini na Sheikh Juma Jaega Almujahid Kabir, mlezi wetu, mzee wa juhudi na mzee wa zuhudi kaingia. Lakini na Sheikh Haidar Msiyu, dai wetu yupo. Lakini mzee wa harakati Sheikh Biansi naye ametufanyia ziara, tuko pamoja naye na Sheikh Hassan pembeni kule. Lakini tunaye na mjomba wetu kipenzi, mlezi wetu, mjomba wetu Sheikh Mzee Yusuf. Hata nimtambulisha na Riadhi, hata simtambulishi. Kamera yake ikirusha tu inaonekana alikuwepo.